Habari mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine mpo nami mtoa huduma wenu Tabibu Alhaji Mtu ama Daktari Alhaji Mtu, kama wengi mnavyopenda kuniita dokta wa taifa, Dr. Alhaji Mtu. Ni mtaalamu na mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala. Napatikana katika mji wa Mwanza. Ofisi zangu zinapatikana Usagara, zinapatikana Buhongwa, zinapatikana Kilimahewa pamoja na Nyasaka Center. Lakini huduma zangu zinafika nchi nzima, popote utakapokuwepo ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, popote utakapokuwepo, basi huduma yangu itakufikia bila shida yoyote, bila wasiwasi. Leo katika meza yetu ya afya nitazungumzia tatizo ambalo watu wengi wamenitaka nilizungumzie. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, Dokta, tunaomba utuelezee swala zima la maumivu ya kiuno, inakuwaje hili swala? Na mimi nikaona leo niwatendee haki kwa kulielezea swala hili la maumivu ya kiuno. Kuna tatizo hivi sasa lipo, limewakumba watu wengi sana, limewakumba vijana, limewakumba watu wazima, na limewakumba hata watoto pia, tatizo la maumivu ya kiuno. Kuna watu hivi sasa wamekuwa na matatizo ya maumivu ya kiuno. Je, tatizo hili linatokana na nini? Na tatizo hili lina suluhisho lake, na suluhisho lake ni nini? Ni kweli maswali hayo yote yana majibu, na majibu yake ni kwamba ndiyo, tatizo hili lina visababishi vyake, lakini pia tatizo hili lina suluhisho lake. Ni tatizo ambalo linatibika, ndiyo linatibika na tiba zake zipo. Tatizo hili mara nyingi limekuwa sana kwa asilimia kubwa likiwapata baadhi ya watu, na kwa asilimia kubwa limekuwa likiwapata ndugu zangu madereva wa magari ama wale watu ambao muda mwingi sana wanaotumia kukaa bila kujalisha ni wapi wamekaa, kukaa maofisini, popote utakapokuwepo, lakini muda mwingi umeutumia sana katika kukaa. Mara nyingi ndio wanakuwa na matatizo haya ya kiuno. Kwa tatizo hili la maumivu ya kiuno, sababu miongoni mwa sababu zinazosababisha tatizo hili ni kukaa mkao mmoja kwa muda mrefu sana. Miongoni mwa sababu zinazosababisha tatizo hili ni kukaa mkao mmoja kwa muda mrefu sana, kama vile ndugu zangu madereva. Ndugu zangu madereva, yeye akikaa hivi kwenye kiti chake akishika usukani wake, maana yake anaweza akawa na safari ya kutoka Mwanza mfano kwenda Dar es Salaam, ni akikaa kwenye kiti ni mkao ni huo huo toka anatoka Nyegezi hapo Mwanza mpaka anaingia Ubungo katika jiji la Dar es Salaam ama sehemu nyingine yote anakwenda, ni ndani ya masaa takribani 16 hivi amekaa tu. Akishuka yeye ni dakika 5 zile za kwenda kula ama za kwenda kuchimba dawa. Kwa hiyo ndani ya masaa 16 unakuta alipumzika mkao huo ndani ya dakika 10 tu au 15 zile ambazo amezitumia kwa ajili ya chakula na kuchimba dawa. Kwa hiyo likiwa ni swala la mara kwa mara la kila siku, basi linaweza likampelekea tatizo la kiuno kuuma. Lakini kuna wale ndugu zangu pia ambao wanakuwa wamechukua muda mrefu na wao kwenye kukaa kama hivyo hivyo wanavyokaa madereva katika maofisi yao na katika shughuli zao mbalimbali, na wao inaweza ikawapelekea maumivu hayo ya kiuno. Lakini tatizo jingine ambalo linasababisha matatizo haya ya kiuno ni tatizo la mshipa wa ngiri. Mtu anapokuwa na tatizo la mshipa wa ngiri, Mshipa wa ngiri unaweza ukampelekea mtu maumivu ya kiuno. Kiuno kinauma, kiuno kinakaza sana, kiuno kinakuwa kina maumivu, kiuno hakijinyooshi wala hakinyookeki. Yaani kinakuwa ukitaka kujinyoosha kinauma, yaani maumivu nadhani yanaeleweka. Kwa hiyo tatizo la mshipa wa ngiri linaweza likapelekea wewe kuwa na tatizo la maumivu ya kiuno. Lakini tatizo jingine ambalo linaweza likapelekea maumivu ya kiuno ni matatizo ya michango kwa akina dada. Unapokuwa na ile chango kali sana, inaweza ikakupelekea kupata maumivu ya kiuno. Na wengi wao unakuta wanapokuwa wanaingia katika zile ada zao za kawaida za mwezi, maumivu ya kiuno yanakuwa makali sana kwa sababu ya zile chango ambazo zinakuwa zinawasumbua. Kwa hiyo hizi sababu zote tukiziangalia ni sababu ambazo zina suluhisho lake, yaani si sababu za kukufanya ukaribishe tatizo hili la kiuno. Kama kiuno chako kinauma sababu ya matatizo ya ngiri, tibu ngiri. Ngiri inatibika kakaangu. Kwa nini uendelee kukaa na mshipa wa ngiri ambao wenyewe tu kuwa nao ni mateso, tena ukuongezee tatizo jingine? Tibu ngiri, kiuno kitakaa sawa. Lakini kuna wale ambao wana matatizo kama hayo wamekaa muda mrefu, pia zipo dawa kwa ajili ya kutibu viuno vyao hivyo, kwa sababu unapokuwa umekaa muda mrefu damu inakuwa haitembei kwa umahiri wake. Lakini na kuna sababu nyingi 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 sana ambazo zinaweza zikasababisha tatizo hili la kiuno. Kwa mfano, kubeba vitu vizito sana kuliko uwezo wako wa mwili. Unakuta una kilo 60 unabeba kitu cha kilo 300, zaidi ya hapo wengine, pia inaweza ikakupelekea tatizo hili la maumivu ya kiuno. Lakini kuna wale vijana wenzangu ambao wanafanyia sifa yale mambo ya utu uzima, unataka uzungushe tu kwa sababu umesikia kuna msanii mmoja ameimba zungusha kama feni. Sasa na unajua ni unataka uzungushe kama hivyo, mwisho wa siku unategua tegua baadhi ya vitu na nani. Lakini sababu ni nyingi sana, turizike na sababu hizo chache ambazo zinasababisha matatizo haya ya maumivu ya kiuno. Na je, tatizo hili linatibika? Ndiyo, tatizo hili la maumivu ya kiuno linatibika. Tunazo dawa nzuri sana kwa ajili ya matatizo ya kiuno. Kiuno kinachouma, kiuno kinachokufa ganzi pia, maana kuna wengine viuno vyao vinakufa ganzi, acupuncture. Umeona, tunazo dawa nzuri sana kwa wewe ambaye unateseka na matatizo ya kiuno. Basi mimi nikufariji tu kwa kukubashiria kwamba tatizo lako hilo ni tatizo lenye kutibika. Karibu katika ofisi zetu za Alhaji Mtu Tiba Asili na Tiba Mbadala ili tuweze kukupatia tiba ya tatizo hilo la kiuno, kwani maumivu ya kiuno sio dili, na sio dili mjini wala kijijini, kwa sababu kiuno ndo senta ya mwili. Kiuno ndo senta ya mwili. Sasa senta ikiumba, ndugu yangu, itakuwa ni mtihani. Kiuno ndo sehemu peke yake ambapo panapatikania watoto. Kiuno ndo sehemu peke yake ambapo inamfanya mtu baadaye aje kuitwa babu, aje kuitwa bibi, baadaye aje kuwa na wajukuu, aje kuwa aitwe baba, aitwe mama. Kiuno. Kwa hiyo kiuno, nadhani naongea na wakubwa wenzangu wananielewa. Kiuno ndo kila kitu. Ukifeli tu kwenye kiuno, basi umefeli kila kitu. Ndio maana kuna msanii mmoja niliwahi kumsikia, sijui vizuri jina lake, lakini niliwahi kusikia anasema kiuno ndo kimemfanya si Masai akafanyeje fanyeje. Kiuno sijui kime nini, yani kiuno, yani muziki wenyewe unaitwa kiuno, kila ukiona kiuno. Kwa hiyo kiuno ndio kila kitu ndugu yangu, na kiuno ndio heshima. Yani wewe si umeona hapo ulipo unaitwa mfano sijui fulani, hiyo fulani hiyo, yani heshima yake ni kiuno. Kwa hiyo kiuno kikiteteleka, kikiumba, kikifeli, kikitoka katika njia yake kikawa hivi tenge tu kidogo, basi utapoteza ule ubora wako kaka yangu, bila kujalisha una handsome wa aina gani au bila kujalisha wewe ni beautiful kiasi gani dada yangu. Kwa hiyo tujali sana kuzilinda afya zetu Na miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kulindwa katika miili yetu, pia viuno vyetu vinatakiwa vilindwe sana, kwa sababu vina umuhimu na vina kazi kubwa sana katika miili yetu na maisha yetu. Hakika thamani ya uhai ni afya. Tuzitunze afya zetu kwa thamani ya uhai wetu. Kwa wale watakaohitaji mawasiliano yangu, napatikana katika mitandao yote ya kijamii. Napatikana Instagram kwa jina la Dr. Alhaji Mtu, Facebook kwa jina la Dr. Alhaji Mtu, na YouTube channel kwa jina la Alhaji Mtu. Pia nikusii ndugu msikilizaji kwamba usiache kusubscribe channel yangu ya YouTube kwa kupata faida na masomo zaidi. Hapa tunaelezea tu kiuchache, lakini ukihitaji masomo zaidi ya kiundani na kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya kiafya, basi subscribe YouTube channel yangu ili uweze kuelimika zaidi na zaidi na zaidi. Thamani ya uhai ni afya. Lakini kwa wale ambao watakaohitaji mawasiliano yangu ya moja kwa moja, wasisite kunitafuta kupitia 0753 0753 92 14 40, 92 14 40 au 0712 0712 75 77 77 75 77 77. Ndugu mtazamaji, namba hizo ni kwa ajili ya kupigwa tu. Tafadhali usitume message, kwani kwa hakika tunakuwa tuko busy sana, kwa muda wa kujibu message hatuna. Pale unapokuwa na shida, piga simu. Popote utakapokuwepo ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, huduma yetu itakufikia. Ila ukiwa ndani ya mji wa Mwanza, karibu moja kwa moja ofisini kwetu. Ofisi zinapatikana Usagara, zinapatikana Buhongwa, zinapatikana Kilimahewa kwa Msuka na zinapatikana Nyasaka Center. Ofisi yoyote utakayofika utapata huduma zetu. Na kutakieni afya njema. Kumbuka, thamani ya uhai ni afya.